Pahali pa mabomoko na ujenge muji uliobomolewa. Ukimulilia Mungu akupe ruhusa ya kujenga muji. Kama Nehemia aliposikia habari ya kwamba Wayahudi waliotekwa wako kwa hali mbaya, wako kwa aibu, Yerusalemu umebomolewa. Simama pahali pa mabomoko na ujenge muji uliobomolewa. Ukimulilia Mungu akupe ruhusa ya kujenga muji. Kama Nehemia aliposikia habari ya kwamba Wayahudi waliotekwa wako kwa hali mbaya, wako kwa aibu, Yerusalemu umebomolewa.
Nehemia aliposikia habari ya kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomolewa
Nehemia ya kwamba ukuta Yerusalemu umebomolewa na malango ya muji umeteketezwa.
na malango ya mji umeteketezwa kwa moto, aliketi pia akalia na kuomboleza.
Aliketi pia akalia. Nehemia, Nehemia
Nehemia aliposikia habari ya kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomolewa
ya kwamba ukuta Yerusalemu umebomolewa na malango ya muji umeteketezwa.
na malango ya mji umeteketezwa kwa moto, aliketi pia akalia na kuomboleza.
Aliketi pia akalia. Jiulize baba, msimamo wako uko wapi? Yawezekana kazi ya Mungu imekulemea, umekata tamaa. Jiulize mama, msimamo wako uko wapi? Yawezekana mambo ya maisha imekusonga, umeshindwa. Shikamana na Bwana, maombi kila siku, soma neno lake Mungu, utafanyikiwa. Shikamana na Bwana, maombi kila siku, soma Biblia, kitabu kitakatifu, nawe utafanyikiwa.
Nehemia naye aliomba ruhusa
Nehemia naye aliomba ruhusa, mama yangu,
ya kujenga mji wake Yerusalemu.
angalia wapi kumebomoka, kusudi uwe mwenye kusimama na kujenga.
Angalia mwenzangu, wapi kumebomoka, kusudi uwe mwenye kusimama na kujenga.
Nehemia
Nehemia naye aliomba ruhusa
ya kujenga muji wake,
ya kujenga mji wake Yerusalemu.
angalia wapi kumebomoka, ili uwe mwenye kujenga mama.
Angalia mwenzangu, wapi kumebomoka, kusudi uwe mwenye kusimama na kujenga.
Yeah.
Yawezekana umeanguka, umepoteza msimamo wako, hauna muda wa kujiombea na kuombea kanisa lako.
Hey mama, umepoteza msimamo, hauna muda wa kujiombea na kuombea kanisa. Yawezekana mama, hey, hauna msimamo, hauna muda wa kujiombea mama na
Yawezekana umeanguka, umepoteza msimamo wako, hauna muda wa